Ya Kiambu jana jioni baada ya nyuki kuwavamia wafanyabiashara na wateja wao, hali iliyowalazimu wote kukimbia wakistahimili maumivu. Wachuuzi wengi walishambuliwa na kuachwa na alama za mishale ya nyuki, huku wakishindwa kuelewa kiini cha tukio hilo. Tukio hili limewasababishia wafanyabiashara hasara baada ya kulazimika kufunga biashara zao.
You know, Madu, I can't even kiss my husband today, tonight. I can't kiss.
Ndĩrenda itherũ rĩngĩ.
Kazi. Na kama kawaida yetu tukaendelea. Tukiendelea ikafika saa 8 ndio tukaona watu wakikibishana. Saa ile walikuwa wanakibishana, tukajiuliza ni nini. Kutoka saa hiyo ndio hiyo nyoki ikaingia kwa soko, ikatuvuruga sisi wote, hata wengine wameumia, ikatuhangaisha, ikabidi tutoke nje ya soko, ndio tukahakikisha hii kitu inaitwa migushoki ndio ikatoka.
Zimeweza kuchapa watu bure, kukimbiza watu. Tunapata tu hata hujaziuliza kitu, unasikia tu umeumwa huku. Nimepigwa tu hapa. Yeah. Lakini tumejaribu kupigana nazo sasa, lakini sasa zimetulia, zimeisha isha.
Na pengine
Hakuna mtu alikuwa anaelewa. Zimekuja tu zenyewe, zimejaa huku, zimeanza kukimbiza watu kwa barabara, ndani ya soko, kwa maduka, kila mahali.
Mimi zimenikula hapa, vichwa imenipiga na nimejaribu kusaidia watu kadhaa hapa. Kama mchaina mwingine amekuja hapa na mtoto wake wamelimwa na wamekuliwa sana na nyuki hapa. Kwa karibu masaa 2 na hakuna mwenye amerespond hata nani. Hata nani, serikali ingekuja hapa na itusaidie. Kuna dawa inatumikaga kutumia kufukuza nyuki na hii kuletwa. Sisi tumekaa hapa tumegoja mtu akutusaidia tumekosa. Sasa biashara imesimama, sasa ndio watu wanaumia. Tumeakisha moto, tukatumia mipira zingine tunachomanga hapa na ndio imetusaidia nyuki zikaenda.
Kwingineko.